Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati.
Ndio.
Anakaa wapi?
Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Lastly, mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala, iko hapo kwa side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi.
Yeah.
Ako Eldoret.
Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaoenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mna